الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, bado tutaendelea katika kuizungumzia hii aya ya 46 katika sura Saba, na hasa tukizungumzia kitu tulichokiita alwa'i, ufahamu halisi wa mambo. Katika juma lililopita nilizungumzia tunakusudia nini tukizungumza kitu wa'i, na tukazungumzia pia ziungo zake zinne zinamfanya mtu aweze kuwa na wa'i. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki, nataka kuzungumza wasailu takwini alwa'i siyasi, nyasila au zombo ambazo ndizo zinazotengeneza kwa mtu au watu kitu kinachoitwa ufahamu wa mambo. Ni zombo gani? Tagusia baadhi ya mambo manne matano. Kitu cha kwanza maulamai watuambia ni shuuru lfardi bidhatihi, ni kujitambua. Ili uweze kuwa na ufahamu wa yaliyokuzunguka wewe na yaliyozunguka jamii yako na mui wako na nchi yako na umma wako, kitu cha kwanza inatakikana uwe wajitambua. Pengine watu wataona ajabu kusema kwani nani asiyojitambua? Namaanisha kujitambua hapa identity yako, utambulisho wako, hawia yako, wewe ni nani? Mathalan mimi tukianza na anawini kubwa, mimi ni Muislamu. Hii ni identity kubwa sana ambayo yavuka mipaka ya kabila, ya rangi, ya lugha, ya nchi, yaenda katika kutanganya ulimwengu. Sisi kama Waislamu nantami ila al-umma al-islamia. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kujitambua kwamba wewe ni Muislamu. Au tukiteremka zaidi, mimi mathalan ni Mkenya, ni kujitambua kwamba wewe ni Mkenya. Hapa tuaja kwenye identity ya nchi, na vile vile waweza kwenye kwenda katika utambulisho wa kieneo na wa kikabila au wa kitaasisi au jumuiya. Mara nyingi utakuta watu ambao waishi katika hali ya kwamba sio sisi, hali ni husu, si langu.
Si letu. Mara nyingi huwa twayapuuza mambo kwa kiasi ambacho hutufanya tukawa hatuyajui. Nitawapa mfano mmoja tu mdogo, lakini utatusaidia kufahamu haya, ambao juzi ama jana sijui yalizungumziwa mambo haya kwenye majukwaa. Leo katika jamii yetu, moja katika changamoto zinazotukabili ni masala ya madawa ya kulevya ambayo yalenga jamii zetu. Bila ya kuingia kwenye mijadala, ni masala tumepangiwa ama ni masala yamejitokeza yo wenyewe, itakavyokuwa, yawe yamepangwa, yawe ni mambo yamejitokeza yenyewe, lakini kuna kitu cha kihakika na tukubaliana sote kwamba ni tahaddi, ni changamoto, ni tahdidu, ni tishio. Na cha tatu, kitu ambacho hatuna shaka nacho, walengwa halisi wengi ni vijana zetu. Hizi zitu hatuwezi kujadiliana. Sidhani kama kuna mtu aweza kusimama kunena si challenge, si utishio, si sisi. Hizi ni haya mambo ya watu wengine. Nitawapa mfano tukirudi nyuma miaka, changamoto zilizokuwepo katika umuri. Mfano, kuna kipindi kabla hakujaingia haya madawa ya kulevya kwenye level ya brown sugar, cocaine, ugizi, sijui hizo tembe nini, ilikuwa mathalan kuna ishu ya mkoma. Nakumbuka sisi tulipokuwa vijana, kumbuka kulikuwa kuna walevi wa nini, wa mikoma. Lakini mara nyingi utaona ukiketi ukiwachambua wale waliokuwa wakihusika na kutumia yale na wale waliokuwa wakihusika kuzalisha lile, aghlabu, sitaki kunena wote, lakini asilimia kubwa sana ilikuwa ni watu ambao hawana intima na hii jamii. Ima mageni wamekuya, ama watu wa kufanya kazi, ama mwalimu wa skuli, ama wakuni, ni watu wamekuya na lile lilikuwa pengine pato lao haliwaruhusu kwenda mabaa, na bei ya lile lilikuwa rahisi, wakiangukia kule. Sasa wakati kama ule ilikuwa watu wengi hawaliangalii tatizo lile kwamba ni changamoto kwa jamii au ni tishio kwa jamii au ya walenga watu wengine. Hakuna kitu kama hicho. Na ikiwa kwa kitu kwa nisba ndogo sana, percentage ndogo, ni 0 point. Kinyume leo changamoto. Lakini pamoja na kwamba tukubaliana sote kwamba hili ni tatizo, ni changamoto, ni tishio na latulenga sisi, utaona wanaokereka na wanaotambua kwamba hili ni tatizo letu ni asilimia ndogo sana, na hususan zaidi ni wale ambao pengine limezia kuwakumba, limeingia ndani ya majumba yao, ni mwane, ni nduwe, ni mwana wa nduwe, ni nani, ni jirani wa karibu, limemsonga, ndipo papa ainuka, bila ya kuwanyima haki wawili watatu ambao wamo katika mbio kupambana na haya mambo, pamoja na kwamba pengine wao hawajaathirika. Lakini mimi nazungumza ile alhala alama, hali ya kijumla, tangu viongozi mpaka watu wa kawaida, na kila mtu aliangalia hili tatizo kama kuangalia sinema. Kwa pale kuna ule mfano unaonena, ukiona moto umeingia chumba cha jirani yako, jua baada ya masaa uyao kwenye chumba chako. Kwa nini tukawa tuko hivi? Naja kwenye hii mada yangu ni hili ninalolizungumza, kujitambua, shuurul fardi bidhatihi, kwamba huu unaumia ni umma wangu, huu unaozama ni mui wangu, Potea ni jamii yangu. Hakuna hii hisia, na sijui kwa nini kulijitokeza vitu kama hizi. Mfano leo utakuta sisi ni Wakenya, tutake kama nilivyonena juzi, tusitake, lakini tuko chini ya serikali ya Kenya na sisi ni Wakenya, na tuna tatizo la kushukiwa Ukenya wetu kupitia mambo kadha wa kadha yanayojitokeza wakati wa kutaka kitambulisho, wakati wa kutaka passport, wakati wa kutaka birth certificate, wakati utaona zile question mark na zile sheria namna zinavyokuweka wewe kukushuku Ukenya wako kwa kiasi mpaka na sisi wengi ndani ya nafsi zetu tunahisia kwamba sisi si wa Kenya, japokuwa hatuneni wazi hivi. Imesababishwa hii hali bila shaka, na yaweza kuwa ina sababu za ndani. Utaona kuna mambo kadhaa yaweza kufanyika katika hii nchi, ukimuuliza mtu kwamba si mambo yetu bwana, Madaraka Day si yetu, Jamhuri Day si yetu, Mashujaa Day si yetu hiyo. Sasa ile si yetu, si yetu, si yetu huenda mpaka ikamfanya mtu akakosa hisia ya kujitambua yeye nani, akosa identity, si lake. Kwa hivyo lisokuwa kila mtu si lake litakuwa la nani? Na kitu cha kwanza kinachokufanya wewe ufuatilie mambo utake kuyayua na kuyafahamu ni pale unapohisi hili jambo lanihusu mimi, hili jambo ni letu. Sasa kitu cha kwanza ndawasomea ibara ya baadhi ya wanazuoni wanena, kitu cha kwanza katika nyasila za kutengeneza ufahamu halisi ni shuuru lfardi bidhatihi wa annahu muwatinun mu'tabarun wa laysa muwatinan min ad-daraja thaniya. Ni mtu kujitambua na kuwa na hisia kwamba wewe ni raia wa pale uliopo, tena raia sio wa class 2, ni raia wa class 1. Huna tofauti na mwingine. Na hili mimi nazungumza kwenye nchi, kwenye lolote. Utakuta hata katika familia kuna baadhi ya watu mfano wanao tabia hizi. Utakuwa na jambo kwenye familia, yeye kutoka akia atakuwa kama mgeni. Kuna matanga, kuna harusi, yeye mwenyewe kutoka akia atahudhuria pale kama mgeni. Kisha atoke, hawanitambui, hawaniheshimu. Nani alokuziwia kusimama kuandaa kama waandaa? Nani alokuziwilia kulipokutanwa watu huzungumza kupanga mazishi, kupanga harusi, na wewe usingie? Sasa wewe mwenyewe ukia umeketi kando, hakuna mtu alokuambia keti kando, hakuna mtu alokuziwia uliposonga akakwambia usisonge, lakini unahisia wewe mwenyewe wajihisi kutengwa, ukaketi kando. Itakwenda itakwenda, itafika wakati utakuwa huna unalojua katika yanayopitika katika familia. Na kuna watu wanaotatufu. Leo ukaweza kufa mtu mahali, ukamwona mtu ameingia, amekuya ameingia kwenye ile nyumba, kutoa amri, huifanya atakalo, hutaya saa za kuzikwa, atakaye huayini mwenye kuosha, huayini mwenye kuswalia, utafikiri yeye ndio walii wa kifikihi aliopewa uwezo wa kufanya mambo yale. Mpaka watu wakaulizana kule, ndugu yenu ni ami yake, ni babake, nani, ni rafiki. Sasa uwezo huu wa kisheria ameupata wapi? Na hizi zitu tunataka kuwatanabahisha sana. Kuna mambo kifikhi yaweza kusababisha kutosihi, Sharti tufahamiane vizuri sana. Yaweza ile swala ya maiti yote iliyoswaliwa isisihi kwa baadhi ya watu kuitendekeza Kwa kupenda keti mbele atoke mbio, haya anene swalisha wewe, sio swalisha wewe. Nani? Idhni ya kuswalisha lazima itoke kwa nani? Kwa walii, walii wa maiti. Na auliai wametajwa hapa, si mahala pake, ni wane, ni babake, ni mume kwa mke. Hilo waweza kumwona mwanamke amekufa, kuna mumewe, uketizie kando, ameshika matama mawili kama ambao kwamba hayamuhusu, na kumeingia watu ajinabii huitolea amri za kuosha na kuzika na kukafini na nani atateremka kaburini. Batila zile amali, tujue vizuri sana, batila unless wawe mawalii wameridhika kwa yale yanayofanya. Na wako watu wanatendekeza sana hizi za kuifuza kwenye mambo. Fil muqabil, kuna wengine lao yambo, mtu ni babake tu, mtu ni mwane tu, mtu ni nruye tu. Kaya ukamuona ameketi yeye mwenyewe amejiweka kando, huyu ana tatizo la ashuuru bidhat, hajitambui yeye ni nani, hajielewi yeye ni nani. Kwa kutojielewa yeye ni nani, hungoja ya mtu ayakwambie keti, usingoje shekhe. Kila mtu ataka aketi mbele. Mathalan, hatukuambiwa, hatukushirikishwa, hatukuelezwa, hatukufahamishwa. Twatumia lugha hizi sisi toa out of nini? Out of game. Waje watu wajifanyie. Waje leo akaingia mtu hapa hajamaliza miaka 10 20, ukamwona ana ushujaa wa kusimama kwenye jukwaa na kunena hapa kwetu. Wewe umezaliwa wewe na babako na babu yako na babu yake babu yako, ukawa uketizie kwenye jukwaa, huja usio ukanena huku kwetu, ukawaudhi wasikupe kura. Fika hali hiyo. Mfano tu, sitaki kuyangilia mambo ikafahamika kitu kimoja kisiasa. Mfano leo tukija katika Lamu County kisiasa, pole wanasiasa, sitaki kupiga mtu wala sitaki kupiga debe mtu, nataka kueleza reality. Leo katika Lamu County tuna maeneo bunge mangapi? Mawili. Tuna Lamu West, tuna Lamu East. Ukweli wa mambo ilikuwa yatakikana, mfano governor akitoka Lamu West, deputy atoke Lamu East. Governor akitoka Lamu East, deputy atoke Lamu West. Lakini utakuta kuna watu wamevaa kofia kwamba wao ndio lazima wapoe nini? Deputy. Na imekuwa kila mtu anayepanga siasa lazima awafikirie wao kwamba lazima wapoe. Na haya hayakuanza leo, kutoka chairman wa kote county council, watu waona leo ilikuwa chairman akiwa fulani, naibu wa chairman lazima awe kutoka kwenye. Kwa nini? Kwani hizi zeo zagawanywa kulingana na makabila ama twagawanya kulingana na maeneo na musharaka ya kisiasa? Mimi sitaki kuzungumza apewe kabila fulani. Mimi nataka kuzungumza kwa nini lisiwe ni eneo bunge fulani litachangia kwenye hiki cheo, na hivyo hivyo katika zeo zingine. Ni kwa sababu sisi wenyewe hatukuwa mashujaa kusimama kunena kwamba cheo hiki ni cha nani? Ni chetu. Na wewe kama wataka lazima utupe nini? Cheo hiki, hutaki potelea mbali. Ni mfano wa maneno mimi napiga katika masala ya kujitambua kwamba na wewe ni mwananchi na si mwananchi wa ngazi ya pili, ni mwananchi wa ngazi ya kwanza kama wengine. Pili, katika zitu zinazotengeneza ufahamu wa kisiasa au ufahamu halisi wa mambo, tumesema mwanzo ni mtu lazima ajitambue, na hii inamaanisha kwamba mageuzi yoyote yanaanza kwa nafsi yako mwenyewe, kisha ndio kuna kuja zitu zingine za nje. Ni at-tawjih as-siyasi, ni maelekezo. Sasa Siasa inamaanisha nini? Ni watu kufahamishwa au kuelekezwa namna ya kufahamu kupitia zombo zenye uwezo huu, na kinaoketi mbele ni zombo za habari, za kusoma, za kusikia, za kuona. Hizi social media zote zateza dauri kubwa katika kutengeneza ufahamu wa watu, na ndio nataka watu wafahamu sana, nikianza chini na narudia kila siku, vijana barobaro, hususan nyinyi mlioingiliwa na teknolojia ya kisasa, itumieni hii teknoloji katika kuboresha ufahamu wenu. Msikubali kubadilishwa teknolojia hii kuwa ni chombo cha kutupoteza ufahamu wetu, nikimaanisha propaganda. Ufahamu ni kitu muhimu sana. Tawapa mfano. Sasa hivi Israeli ya waka leo ni tatu, sijui ni nne, sijui wameweza kutawali moto kuuzima ama hawakuweza. Sute Wazayuni si Mayahudi, Wazayuni ni maadui wa Uislamu. Sote tukubaliana, hawa wake wafanye, lakini kuwaka wao sio kuwaka nchi. Ingia sasa hivi kwenye social media utapata Waislamu wote usherekea, asilimia kubwa, na wengine unena muona kibati cha Mungu iko. Juzi wamepitisha sharia ya kuziwia mwadhini bungeni. Juzi wiki iliyopita bunge la Israeli limepitisha sharia ya kukataza kufanya nini? Kuadhiniwa. Sasa Mwenyezi Mungu amewapiga kibati kweli. Lakini ndugu zangu, nataka muelewe, mimi naiita Falastini, si Israeli ile. Ndani hawaishi Mazayuni peke yake, kuna na ndugu zetu nani wa Falastini. Kwa hivyo moto ukiingia katika mui ukawasha, hautotagua hii ni nyumba ya nani, ya Mfalastini, ama hii ni nyumba ya nani, ya Mzayuni. Mashamba yanayowaka moto yaweza kwana kuwa mashamba ya hawa na ya nani na ya hawa. Athari za kimazingira zitakazokutokea baada ya kuzinywa moto ule, wataalamu wanena zaweza kuwa ni kubwa kuliko athari zimezosababishwa na nini, na moto ule. Sasa ufahamu ndio unaokufanya wewe ujue utatukua msimamo gani. Waweza kushangilia, kumbe yale unaoyashangilia yaja kukuangamiza wewe, na waweza kulia, kumbe yale unaoyalilia yaja kukunufaisha wewe. Kukosa kufahamu na kukosa kuanalyze mambo. Na nataka saa nyingine ni tanabuhi tu, haya hayataki mwanachuoni wala profesa wala nani, kuelewa tu kwamba ile Falastini huishwi mtanganyiko. Naam, narudia, kama ulikuwa moto ule Mwenyezi Mungu ameutuma utaua katika kuteketeza kwake, hapa ahlan wa sahlan, watawale kibati cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, utataua? Haya yote yarudi katika nini? Katika ufahamu, kuweza kuyafahamu mambo vile yalivyo na usiyarukie. Na haya yategemea zombo za habari, social media, maredio wale. Na ndipo saa mimi nikawa nanena mara kwa mara, zilipokuja hizi redio zinazoitwa za Kiislamu, ni katika watu waliobashiri kheri kiasi kikubwa sana, na ninena kutakuwa na mwamko mkubwa sana, na wengi wakinena hivi, nitarajia kwamba hizi zombo zitakuja kuboresha wai wa watu, sio kuwanenesha watu. Mmoja katika mashehe zetu siku moja nilimuuliza, namwambia shekhe, na tukitaka kufungua redio wataka iweje? Akaniambia maneno haya, anambia wasikilizisheni watu, Usiwaneneshe watu, hawayafika kwenye stage ya kuneneshwa watu wetu. Mwambie nifafanulie, najua na wengine pia wataka kufafanuliwa, hala niwekea wazi zaidi. Anaambia watu wetu hawajafika kwenye stage ya kutupiwa mada wakatiwa wao wakaiendesha, wataitukua rodio waitie kwenye toto zao zile zile za mitaani. Wahitaji kuletewa wataalamu mwanzo wapewe. Kila kukitokea incident kuje wataalamu wawaoneshe haya mambo hutizamwa hivi, haya mambo huanaliziwa hivi, haya mambo hufikiriwa hivi, mpaka waande kuzowezwa ile wanaoita nini, mwongozo wa kufikiri. Wajua kufikiri kuna method zake za kufikiri, kuna mipangilio ya kufikiri, jinsi ya kumfundisha mtu namna ya kufikiri. Na hii ni huja kwa kupitia kusoma, kwa kupitia kusikia wanafikra wanapokwenda na mambo. Lakini siko katika kukosoa, zafanya kazi, lakini kiasi kikubwa za reflect situation ile ile tulionayo, haziiboreshi situation, kuitoa katika nafasi iliyopo kuipeleka kwenye nafasi nyingine, bali kuna baadhi ya mambo yazidi kuyakuza. Mfano leo ukija ground leo katika masala ya mizozo ambayo yaturegesha nyuma Waislamu, ilikuwa ni hizi ikhtilafu za kimadhahabu, mizozo ya kimadhahabu. Ukirudi miaka 20 au 10 ya nyuma na leo, ground ni tofauti, kuna maendeleo. Jinsi kulivyokuwa nyuma mapambano na mabishano, utaona na jinsi kulivyo leo kuna mabadiliko. Maspika leo ukiwaona mashehe wanavyokuwa tayari kushirikiana, wanavyotembea pamoja, lakini ukija kwenye zombo za habari utaona different kubwa unavyosukumiana. Yani mimi nasema zombo za habari zataka kuturudisha pale tulipokwenda, na nikinena zombo za habari na kusudia zote mpaka social media. Na juzi natumiwa clip kwa WhatsApp, kuna sheikh nafikiri uketi peke yake akirekodi ama maneno yale hunena kwenye msikiti, sijui kwa Mombasa, ni imamu wa msikiti mmoja Mombasa, azungumza kuhusu Ushia. Asema katika itikadi za Mashia ni kwamba kunena mtumi ni Sayyidina Ali, si nani? Si Muhammad. Na Jibrili alifanya, na nukuu maneno jamani, na Jibrili alifanya khiana kubwa sana alipoutumi na Mungu kumpekea Ali, alipofika akaukonesha akampa nani? Akampa Muhammad. Katika karni ya 21, karni ya elimu, karni ya sayansi, ni karni ya kupatikana watu waweza kuzungumza maneno kama haya. Huu ni wakati wa kuweza kuzungumza maneno kama haya. Na mwisho amaliza klipu yake anena, na sitanyamaa, nitahakikisha mpaka nimejaza chuki, na mnukuu, nimejaza chuki, wametukiwa mashia mpaka wajute kuwa mashia. Shekhe aketi akirekodi akistupa kwenye maokozo. Hii ni shida kubwa, nataka muone jamani. Ingawa haya mambo yako kwenye mitandao haya reflect huko, pengine shekhe huyo huyo kesho mwaweza kutuona kumetokea maandamano tuko pamoja, kumetokea kadhaa tuko pamoja, kumetokea sijui kuswaliwa kadhaa tuko kuswali pamoja, kisha akirudi kule kwenye mitandao upanga. Sasa utakuja kuona kwamba ni zombo za tia chuki na za tia fitna. Mimi sitaki kujibu maneno haya kwa sababu haya maneno yamenenwa yakajibiwa, yakanenwa, yakajibiwa, na kila siku simambia ule mmoja katika mustadhi unena kipokeo kimekuwa kama kipokeo, ni hizo hizo siku zote, ni hizo hizo. Wana Qurani yao, wana sijui nini yao, zimekuwa kama zipokeo za mfungo sita Kwa moyo, yani uzirudia na wajua cha kwanza kipi, cha pili nkipi. Akianza kuzungumza Sheikh Rota huyo, akimaliza hili tangia kwenye hili, akimaliza hili tangia kutukana maswahaba, akimaliza hili tangia hawa hunena wake za mtume wamefanya nini, waliyadhu billahi wamefanya nini, wamezi. Yani zimekuwa ni sim propaganda za rudiwa. Sasa ninachotaka kufikia ni kwamba hizi zombo za habari zatakikana zitengeneze ufahamu. Ndugu zangu, katika hali ya kuishi kuna umuhimu sana umjue mwenzako katika hali halisia alivyo. Hata Wakristo, usikubali kutukua maneno kipropaganda kuamini kwamba Wakristo wako hivi, kwa sababu sisi Waislamu leo twalipa thamani kubwa ya mwendo huu. Ulimwengu wa magharibi wote watufahamu makosa sisi kwa sababu ya makosa yamezofanywa na Waislamu watatu ama wanne, ndio kumepatikana Islamphobia. Leo kwatumiwa mamilioni ya pesa au billions kufanywa masemina, zombo za habari kusafisha picha ya Uislamu magharibi kwa sababu ya kuchafuliwa na watu fulani. Mbona na sisi tunataka kurudi kuwa kama wao? Wengi katika sisi tuna fikra, yani sura wanaita kielimu sura na matia, hata ya kuhusu mwenzako. Sasa hivi waweza kuwa una mwenzako, rafiki yako, lau utarudia fikra ulizonazo juu yake utakuja kuzipata nyingi umezijenga kwa ishara na kwa tathmini na kwa dhana, na ambazo mara nyingi hazireflect hali halisi alivyo. Sasa leo umeona yana alipopita kunipigia salamu, mimi najua ni yeye alikwenda kunitilia fitna. Wewe umefitiniwa kazini, uzengea alikufitini, una rafiki yako amepita hakukupigia salamu, humjui siku ile ametoka, amekorofishwa nyumbani, una stress zake, ana matatizo, ana nini, umeanza kucollect hizo wewe. Umeona hakunipigia salamu, na umemwona mimi nimemuona huzungumza siri na ule mkubwa wetu wa kazini. Kwani kila yao kuzungumza siri na mkubwa wako wa kazini huzungumza kuhusu kukutoa wewe kazini? Pengine ana mipango yake, pengine yeye pia utafuta mpango wa nini wa kazi hapo, pengine simwambie Imam Ali, ihmil akhaka mahmala, siku zote mtafutie huyo tafsiri iliyo mzuri zaidi. Pengine amekuwa kwenye kadha, utaona sura na matia, kila mmoja amejenga kwa mwenzake sura sivyo ilivyo, na hivyo hivyo kidini na kimadhehebu. Na zombo za habari zafanya kazi kubwa katika kutujengea sura hii, na hii sura inakwenda kusababisha kukosa ufahamu halisi. Mathalan leo kwa wasiokuwa mawahabi, sura na matia iliyojengwa kwa mijadala ya siku nyingi na khutba za siku nyingi kwamba mawahabi humpinga mtume. Ukweli wa mambo, ampinga mtume si nani? Maanake hili neno kumpinga mtume, hebu nifasirie. Kumpinga yeye, maana kupinga napoelewa mimi ni moja katika mawili. Kumpinga mtume, ima munena mtume si mtume, kwa hivyo hawana wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa hivyo si Waislamu. Humpinga yeye, ima mtume amenena swali, wao unena hatuswali, ndio katika kupinga hiyo. Ima mtume amewaambia fungeni, wao unena hatufungi. Ni nini maana ya kumpinga mtume? Wana hili ni katika neno huwa linatumika makosa insafan. Mimi nazungumza zitu kulingana na vile ninavyoziona mimi, siungi wao na naupinga wao na lakini sioni sababu ya kusema kwamba hawa humpinga nani mtume. Wana fikra tofauti na fikra zetu kuhusu mtume. Wao hunena maulidi hayafai, sisi hunena maulidi hufaa. Sisi tunenao hufaa hunena qala Rasulullah, na wao wanenao haifai hunena qala Rasulullah. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sisi hunena qala Rasulullah tukatoa dalili, Au qala ta'ala, tukatoa dalili, na wao hunena qala Rasulullah inna kulla muhdathatin bid'a wa inna kulla bid'atin dalala wa inna kulla dalalatin fi nnar. Sisi tuwaambia ni kweli hadithi hiyo, lakini mmefahamu makosa. Nini maana ya bid'a? Bid'a ziko sampuli nyingi, kuna bid'atun hasana, kuna na bid'atun sayyi'a. Tukaingia kwenye mijadala, lakini tukiingia kwenye mijadala namna hii haifai kufika wakati kukwambia wewe humpinga Mungu, wewe humpinga nani? Mtumi, wewe hunena mtumi si mtumi. Hizi ni propaganda ambazo zatengeneza sura namatia, na kusudia sura namatia kutokupa nafasi ya kumuona mwenzako katika hali halisi vile alivyo, na ndicho ninachokizungumza ufahamu. Na inaofanya kazi mambo kama haya ni nini? Zombo za habari, propaganda ambazo zinataka zitengeneze na kupenda kuigiza. Sitaki kuwarefushia sana, tusiigize. Usisikie fulani hunena tuna wewe ukanena. Mayahudi walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wakitaka kumwambia ngoja, subiri, walikitumia neno ra'ina. Wakimwambia Rasulullah ra'ina. Waislamu kama leo utakamofahamu mujtama wa Madina, Mayahudi walikiangaliwa kwamba ni watu intellectual, wasomi, sababu wao wameanza kupata kitabu. Waarabu walikuwa hata kuandika hawajui. Sasa kawaida mtu siku zote akishakuamini huyu ni msomi, alifanyalo hufanya nini? Humtaka, huanda taklid kama sisi na natufuata wazungu, hata kama yale matendo ya kikuchu, lakini maadamu hufanya nani ni mzungu, huwa sawa. Mzungu akikata nyehe hivi sawa, mzungu akitia kipuli huku huwa nini sawa. Lakini lao tulianza sisi, ungelianza diani jamaa kwambia mbwetu huyo, sio ukianza lugha hizo maka akiambia mbwetu huyo. Lakini sasa alipokuwa kufanya mzungu imekuwa ni ustaarabu. Ndio siku namsikia shekhe mmoja Tanzania, tuko kwenye semina, niko akitoa hiki kiswa, ana kuna jamaa alikwenda katia kipuli, sijui kushoto mkuvuli, akitembea diani, mara kuna wazungu wawili wakamsonga, kuna mmoja akampekea mkono kwenye makalio yake. Yule jamaa akaruka ataka kupigana zita, watu wote barabarani huamua ni nini, sema huyu hatujuani hatunini. Jamaa akimtamani akamwambia, wewe umevaa ishara, huyo amekuona mbao na ameona na yeye akupe nini, akupe sign kwamba haya, hii ndiyo barabara yetu. Sasa wewe wenda kufanya kitu hujui maana yake tu, wewe akifanya tu wakata tu nyewe, huwezi kujua hizi nyewe humaanisha nini. Taka tuelewane vizuri sana. Waweka tu sign. Leo utakuta ndugu zetu mabaharia tena wenda wakachora baadhi ya sign kwenye matanga ya jahazi. Sign zingine za maanisha dini, sign zingine za maanisha madevil wash, sign zingine za maanisha mambo ambayo ni kinyume na itikadi yako kama Muislamu. Lakini wewe pengine hujui kama wewe umeona uchora na wewe umefanya nini? Umechora tu. Ndio Waislamu, na yatokea wakati wa maswahaba wakawa wote wakimwendea Mtume kumwambia ra'ina, Mwenyezi Mungu akateremsha aya akiwaambia la taqulu ra'ina, msineneni jamani, lakini qulu undhurna, msamiati tu. Nini? Akamwambia hao Mayahudi wana tabia wakihutubu mitumi wao wakiwaambia neno ra'ina, wakusudia tutungane shekhe, pale ambapo twaweza tutafanya, pale ambapo hatuwezi tutatuatia. Upo vizuri sana, ambapo nyinyi dini yenu haiwaruhusu nyinyi, mwataka mtumi idha qadha Allahu wa rasuluhu amran, mwe hamuna uamuzi, ayakuna lahumul khiyaratu min amri. Wakaambiwa wateni msamiati hono, tumieni msamiati unu, wateni kunena ra'ina, bali neneni nini? Undhurna, kwa sababu ya hamujui background ya huo msamiati, na hili ni kukosa kufanya nini? Kuelewa. Na utaona Qur'ani saa zote ikiwafundisha Waislamu jinsi ya kuelewa. Ndugu zangu Waislamu, narudi kwenye mada ya drugs kama nilivyoashiria, ni Changamoto na yoyote kubaliane katika misingi hii kama nilivyonena juma lililopita, na yoyote atakayekusimama katika hii jamii katika kuchangia kupambana na jangwa hili afaa abarikiwe na asapotiwe, awe atakaokuwa, kwa sababu tunaumia ni sisi, wanaopotea ni vijana zetu. Na wakati tunapofanya haya mambo katika position yoyote tutakaokuwa, sawa ikiwa ni position ya kuwatibu, sawa ikiwa ni position ya kuwanasihi, sawa ikiwa ni position ya kuwashika wale wazanyao, sawa mpaka mwisho, yote twataka kitu kimoja tusiondoshe kwenye akili yetu kwamba hawa si maadui zetu, hawa ni ndugu zetu, twataka kuwaokoa. Huu ni msingi muhimu sana. Hatupigani zita kwamba ni sisi na nani na wao. Hapo ni sisi kwa sisi, ni sisi mwanangu, ni sisi ndugu yangu, nipigane zita na mwanangu, nipigane zita na mwana wa jirani yangu, nipigane zita na mwana wa mjombangu. Ni kama unapomshika kijana chako mtoto kwa nguvu, na ikizidi ukamtia kamba, wataka apigwe sindano, kwa sababu itafanya nini? Itamtibu. Huwa hujakosa imani nayo wala hujamfanya ni adui yako, huwa watumia nguvu kwa ajili ya kufanya nini? Kumtibu. Hivi ndivyo yatakaiwe. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, masala ya kushughulikia jangwa hili la drugs, ambao ni kama majangwa mengine ya ukimwi na nini, yasifanywe ni project. Tusitumie majeraha ya ndugu zetu walivyopotea na walivyokosa utu na wakadidimia, ikawa ni ngazi za sisi kutengeneza mambo yetu. Pia itakuwa twawakosea na twakosea jamii yetu. Tatu, tusiyatukue mambo haya ni wimbi la kisiasa. Drugs ni tatizo liko kila leo, liko kila saa, liko kila dakika. Si tatizo ambalo litamulikwa kama tatizo la barabara, kama tatizo la spaki, ikawa kila siku kukikurubia siasa ndio matatizo haya yakiletwa kwenye majukwaa. Zikimalizika siasa, matatizo haya hufanya nini? Husahaulika. La, tutakuwa pia tutakosa. Tusiingize siasa ndani yake, kwa sababu hili tatizo likia halitaui mrengo wala mkao. Kila mkao wameathirika na hili, tupambaneni nayo. Na serikali ya kaunti inao nafasi na inao uwezo, ina nafasi ya nguvu za kiwatu, ina nafasi ya kutengeneza sheria, ina nafasi ya kipesa, ina kila sampuli. Ina haja kubwa ilikuwa iwajibike kwa miaka 4 iliyopita kabla ya kuwajibika kwa mwaka mmoja uliobaki. Ingawa kuchelewa si kama kutofanya kabisa, ni yafanywe, lakini ninachosisitiza yasifanywe ni siasa. Na twaendelea kuendelea tena, twaiunga mkono serikali, twawaunga mkono majaji, twawaunga mkono polisi, twaunga mkono viongozi wa Lamu County wakiwa wataketi chini kupanga kupambana na haya mambo. Kwa msingi mvua iwe ya kutanganya. Waswahili unene yao, mvua iwe ya nini? Mvua ya kusi. Naam, twampa hongera jaji ayao wameshukua na kifirimbi miaka 10. Sio? Na twamwambia engeza zile ngapi? Zile 20. Tunataka kuona na baadhi ya polisi wanaosaidia kuzipitisha zitu kama hizi wawe watakuweko katika laini ya miaka 20 na miaka 30. Tunataka kuona resource channels hawazioni, wasitudanganye. Nawaambia kila siku kwenye mimba, Nyinyi ni serikali, serikali mkono wake ni mrefu, serikali ina intelligence. Mbona masala ya ugaidi hamji kutuuliza? Mbona masala ya ugaidi hamtuambii tuwaletee listi ya waliomo? Mbona masala ya ugaidi hamtuamkui mkimshika mtu mkatuuliza huyu hurecruit ama harecruit? Kwa nini masala ya drugs mnataka kuyarudisha kwetu? Je, siri inavyofanyika katika masala ya ugaidi yako sawa na siri inavyofanyika katika masala ya drugs? Ikiwa intelligence huku imeweza kuyua na kugumu zaidi na kushika simu na kufuata mpaka mitandao, intelligence kwa nini isiwe na full information? Nani anaoleta, nani anaosupply, yapita kwa gari ya nani, yapitishwa kwa nini gani? Ikiwa mwayua, jiulizeni kwa nini hamushiki, na ikiwa hamuyui, msitupotezeni wakati kutuwekea sherehe Mkunguni. Ikiwa mwayua, jiulizeni kwa nini hamufanyi, kwa nini hamuwashiki hao watu. Na ikiwa hamujui, hamustahiki kamwe kuitwa serikali. Na mimi hili la pili siwezi kunena hawajui. They know, wajua kila kitu, wana mabajo na masabasi. Siku hizi uketipo kunywa chai kuna mtu pambizoni mwako. Uketipo kunena, utamwona jamaa akitaka kunena siku hizi paka afanye namna hii. Shababu, sikia habari za shababu huko. Kwanza huwa kabla ya kunena mpaka angalia nani. Wako mudhabidhabina tele walipo wafanya hizo kazi, kwa sababu sineni si sawa, wao wameliona kwa wao ni sawa, na wameliona hili ni nini? Ni tahadi, ni tahdid, sio ni tishio, ni nini? Je, na drugs si challenge na si tishio? Kwa nini haifai nayo kutafutwa ngama sabasi 10 wakafanya hiyo kazi? Ndugu zangu Waislamu, sitaki kuendelea sana, nataka tu kuambia kitu kimoja cha kisharia. Namaliza hotuba yangu. Kitu kimoja cha kisharia siku hizi kiko sana na kimeanzwa na hawa masabasi, imekuwa kwa kila mtu. Masala ya kumrekodi mtu kama wazungumza naye na hajui ni haramu kisharia. Nawaambia ni haramu kisharia. Masala ya kumrekodi mtu mwenyewe hajui kama wewe wafanya nini, wamrekodi, ni katika aina za kukiuka heshima na haki ya nani? Ya Muislamu ndani mwake. Napenda sana mchunge zitu kama hizi. Siku hizi kumekuwa sana na mambo haya. Mtu ataona kwa mtu wa mtote, wewe unena yeye kuhusu gavana, unene wakurekodi, wapekeane ili wapate kupanda cheo wao. Na minal asaf baadhi ya viongozi mbabajo pia wapenda kupekewa kubajo. Mwambie ukweli mbabajo, kwa sababu wewe kama kiongozi mtu akuetee nini klipu amemrekodi mwenzake kwa siri, wewe kama kiongozi kabla ya kusikiza wataka umfanye nini? Umkataze, kwa sababu hii ni fitna, wal fitnatu ashadu min alqatl. Madhambi ya fitna ni makubwa kuliko madhambi ya nini? Ya kuua. Hizi aya tusizisome tutakapo sisi tu, ni haramu nawaambia, na ni fitna na ni madhambi makubwa sana. Hii masala ya kurekodiana rekodiana ovyo, ama mtu kupigia simu wewe, yeye ayua wewe huzungumza na wewe. Hii kawaida kila mtu, hata mimi hata wewe, ukinena mwenyewe hako sauti huwa nyingine, na ukinena mwenyewe huko sauti huwa nyingine. Nsute tasikia mtu fulani fulani kitokea, ala bwana vipi, alikuwa umwambia huyu pale jana alikuwa nini, utaona mpaka mahadhi umefanya nini, umebadilisha. Ni wachache walio na ujasiri wa kumnena mtu kwa level hiyo hiyo na kwa sauti hiyo hiyo, akiweko na akitoweko. Sasa wewe watu kuwa wapeka huku ya huku, watu paka wametetesha wake na waume. Yufarriquna baina almar'i wa zawji, kwa sababu ya hizi clips. Ama mtu amekuja kwako, poleni hii mada kuna siku taizungumza kwa urefu. Mtu amekuja kwako kutaka kushtakia mkewe. Mimi na experience ya kupatanisha. Kawaida hususan mwanamke akia huwa mko juu kweli. Sasa wewe ukianda naye sivyo sivyo wa hayari. Kwanza hubidi uende naye umuunge mkono kwenye yote anenayo kabisa. Au ustadhi, mtu ametoka amekwenda kuoa mke wa pili, mimi hajaweza.
Makosa sana. Hawezi kufanya mambo. Mimi siwezi kukubaliana naye kufanya mambo. Umtukue mpaka kuone uko kwenye safu yake, kisha ndio uanze kufanya nini? Kumkuli. Sasa jamaa wao wamekurekodi zile, wamempekea mwanamume. Umemuona namna alokuchoma kwa mkeo? Sijui umenielewa vizuri sana. Wewe ule mume akisikilizishwa ile akusikia wewe kule wampakia mwanamke na kuzidi kumtilia tota na kumshangilia. Sawa sawa. Mtu akwambia mimi, manake mwanamke sikia jua hataki halali hataki haramu. Mimi mpaka kuketi nyumbani mmetokelea zangu nyumbani sitaki kuketi. Au high five star, mwambia sawa sawa ufaa. Sawa sawa. Hauwezi kuketi hapo nyumbani. Mpaka akimaliza mwambia umetua nana, lakini ukaanza sasa ukalitangua moya baada ya moya na huku ukimlainisha mpaka ukaweza ukamtukua ukamregesha kwenye nyumba aliyofanya nini, aliyotoka. Hii ndio maana ya sulhu. Sasa hizi zitu zikija zikirekodiwa zikitolewa pati pati zaweza kuleta matatizo makubwa sana katika hii dunia. Kwa hivyo tunataka tutahadhari zitu kama hizi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات